Omwami Moses Wetangula. Moses Wetangula hapale.
Harambee! Kenya kwanza, harambee! Kenya kwanza, kazi ni kazi. Kenya kwanza, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Ndugu zetu wa viwandani, tumefika hapa leo kuonana na nyinyi mundu humundu. Mundu, tunataka kubadilisha sura ya siasa ya Kenya. Tunataka kubadilisha uongozi wa Kenya. Tunataka Kenya anachukua nafasi yake kwa meza ambayo tangu uhuru imekuwa inakaliwa na matajiri peke yake. Tunataka kuleta heshima kwa mwananchi. Ukiwa bodaboda, ukiwa mama pima, ukiwa mama duka, ukiwa nani, lazima uheshimiwe. Na hii heshima italetwa tarehe 9 mwezi wa 8. Ile kura mnaenda kupiga mwezi wa 9 ndiye inaenda kubadilisha nchi yetu. Mumeona vile rais wetu amechanganyikiwa. Sasa anataka kuwaletea mradi wa kisiasa. Yeye mwenyewe alikuwa mradi mwaka wa 2002, Wakenya wakakataa. Mama punguza. Alikuwa mradi mwaka wa 2002, Wakenya wakakataa. Sasa ametuletea mradi baada ya miaka 20 na Wakenya wanakataa. Tunawaomba mchunguze yale wanasema. Tumeona ndugu yetu akitendawili kule London ameulizwa swali, hii mambo ya Pandora Papers utaishughulikia namna gani? Akadoja hata hakujibu. Halafu baadaye anasema yeye akiwa rais atachukua Rais Uhuru Kenyatta mstaafu kama mshauri wake. How can you bring the person who caused all these problems to solve the same problems? Haiwezekani. Kwa hivyo Wakenya, sisi tumekuja pamoja tukiwa chama cha UDA, tukiwa chama cha ANC, tukiwa chama cha Ford Kenya na Wakenya wote, kina Kindiki, Gachagua na wengine, kwa sababu tumeona tusipokuja pamoja nchi yetu itaendelea kuteleza. Tuko na serikali ambaye hamjali mwananchi wa kawaida. Sisi tukiingia hapa viwandani, kama wewe unapiga lamu kutafuta kazi, utapewa kadi ya NHIF ya matibabu. Ukiwa mgonjwa unaenda kutibiwa bila malipo. Kwanza tutaipa kipaumbele kufufua viwanda zetu na kupanua viwanda hapa industrial area na kwingine. Serikali ya Jubilee imekuwa inafunga viwanda, inawafinya na ushuru, inafanya mambo ambayo hawezi kusaidia kukua kwa uchumi. Sisi tutaangazia uchumi wa nchi, kwa sababu bila kuwa na uchumi wa kutegemewa, vijana wetu, mama na kila mtu wataendelea kuumia. Tunataka kubadilisha mfumo wa uchumi wetu ili kila mtu aweze kupata pesa mfukoni. Sisi kama serikali ya awamu ya 5 tunataka kumaliza ukabila Kenya hii. Tunataka kuhakikisha ukiwa hapa viwandani hakuna mtu atakuuliza kabila yako ni nani, kwa sababu ana jukumu ya kujua wewe ni Mkenya. Na kazi ikiweko, lazima kila Mkenya ashughulikiwe vilivyo. Kwa hivyo ndugu zetu, tunawaomba tarehe 9 mwezi wa 8 msibahatishe. Hii ni nafasi yenu ya kubadilisha nchi yetu. Wale ukiwauliza wanasema wataibiwa kura, wataiba nyinyi mkiwa. Tutaonana mundu mundu. Asanteni sana.
Haya, niko na Ndugu yetu hapa Mheshimiwa